Okay, pale kwa ofisi nilijaribu kureach hata hiyo wakati I think ni alikuwa Sonko na Uhuru. Nilijaribu kureach juu nilikuwa naona kama Uhuru anasaidia watu, hata Sonko alikuwa anasaidia watu kutoa huko, lakini si kupata usaidizi yeyote. Nilijaribu kutafuta juu na chini tu, watu wangu walienda mpaka Ministry of Labor hawakupata usaidizi, Ministry of Foreign Affairs hawakupata usaidizi yeyote, so ilibidi kulikuwa na rafiki. Mateso ile nilikuwa napitia pale, hata nilikuwa poisoned nikiwa hapo kwa ofisi, ndio wafunike zile evidence. Kuna vitu nilikuwa naona mingi sana, so wakati waligundua naweza toa siri hiyo nje yenye nilikuwa naona kwa hiyo ofisi, ilibidi wani poison. Wakati walini poison, nilipata kama wakubwa wa embassy walikuwa wanatembea wakiangalia hiyo environment venye inakaa kama iko congested na wasichana. So wakati walikuja, huyo mwenye ofisi alisema jambo moja kwa wenzangu, msiseme kama kuna mtu mgonjwa humu ndani, tokeni nje, lakini mtu asiende akaongelelee kuna mtu ako hapa ndani. So walipoenda nje, kulikuwa na msichana mmoja alikuwa mcoast, ndio alisema kuna mwenzetu huku ndani anaumia, atolewe nje. So au akauliza kuna mwingine amebaki? Huyo mtu akasisitiza sana akisema hakuna. Msichana akasema kunayo. So ilibidi waingie ndani na force wanitoe nje. Kunitoa nje wakanipeleka hospitali, nilikuwa poisoned, wakanirudisha hapo hapo tu bado. Waliponirudisha hapo, bado mateso haikukomea hapo. Nilikuwa natupwa kwa desert. Saa yoyote anafikiria anataka kunipeleka nje, anasema wewe nakumalizia huku na watu wako wasijue uko wapi. So alikuwa ananitupa venye nilikuelezea huko, sijui chochote, huwezi soma pale ni wapi. So nikatembea, ilikuwa 5 hours kwa desert nikitembea, natafuta ni wapi nitafikia, na sioni nyumba na sioni kitu yoyote. So nilitembea 5 good hours.
Usiku na mchana. Oh, 5 hours, okay.
5 hours nikapata, I think ilikuwa kama police station, nikapata Wahindi hapo wamesimama ni kama watchman, wakaniuliza shida iko wapi, nikajaribu kuwaelezea, wakaniuliza unajua hiyo ofisi? Hiyo ofisi imezoea inaletanga wasichana huku wakitupwa. So nikawaambia niko na t-shirt inaweza onyesha hiyo ofisi. Nilipowaonyesha wakapiga namba ilikuwa hapo kwa t-shirt. Walipopigiwa simu au waliwaambiwa sisi ni polisi, so walifanya haraka kunikujia kutoka hapo waliposikia ni polisi. Wakati walinikujia, walinipeleka tena kule, wakaniuza huku kunaitwaje?
Ni sawa, tunaweza kutuelezea kama
Kuna mahali waliniuza tena Kuwait.
Kuwait, aha.
Walinipeleka Kuwait. So hiyo Kuwait nilipelekwa, sina passport, sina chochote, lakini nimejikuta niko Kuwait. So maisha ikakuwa ngumu nikiwa Kuwait, nashindwa nitarudi aje, niko kwa nyumba ya mtu. Ilibidi nigome, ni akili tu nilikuwa natumia. Saa nasema liwe liwalo, hata kama nitakufa, bora ijulikane contract yangu inasoma Riyadh, haisomi Kuwait. So nitafanya juu chini nirudishwe Riyadh. Niligoma kufanya kazi, nikatolewa Kuwait, nikarudishwa Riyadh. Niliporudishwa Riyadh tena kwa hiyo ofisi wakanitupa, so nikaanza hii matembezi ya kuenda embassy. Embassy nilienda several times, huyu mtu akiniambia siwezi kukusaidia, na Kenya ilikuwa inaniuma zaidi ni Mkenya mwenzako na tena ni kabila yako,
Lakini anakuambia hawezi kusaidia.
anakuambia ulikuja huku kufanya kazi, kwani mtu akilala na wewe siku moja utakufa? Enda ukalale na Waarabu upate pesa. Hivyo ndio wasichana wanafanya huku. Nikapata hard time.
Na sasa.